Mume wake huwa anakunywa pombe, kila akimlingania anasema ataacha, lakini huwa anarudia kunywa. Je, anasema ni ipi hukumu ya kuishi naye? Hukumu gani ya kuishi naye yeye?
Alhamdulillah. Kwanza Sheikh Mrisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kama atakuja kwenu mtu kumposa binti yenu, mmeridhika na dini yake na tabia yake, tabia nzuri, mtu ana dini, muozesheni, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio.
Kabla binti yako hujamwozesha mtu ambaye mlevi, takiwa baba uangalie makini na binti, bila kabla hujakuposa au kumleta mtu akuoe kwa wazazi wako. Kwanza asikudanganye mtu kwa madhari yake, kwa shakli yake. Takiwa mjue mtu mcha Mungu au sio mcha Mungu kabla hujaingia katika tabu hiyo, alafu unamuuliza washekhe tuba sisi tabu.
Ya hukumu. Sasa.
Mwanzo unaangalia. Na Waarabu wanasema aljaru qabla ad-dar, kabla hujanunua nyumba sehemu, kwanza angalia majirani wazuri.
Ndio. Sasa.
Kama nyumba mzuri, majirani korofi, nyumba hii huwezi kukalia vizuri shamrisho,
Usumbufu mkubwa utaupata.
utahama siku yote. Na kama nyumba hii inauza milioni 10, utauza kwa milioni 6 ili uondoke kabisa. Kwa kero unapata.
Sasa.
Sasa kina mama lazima angalie mapema, na wanaume vile vile aangalie kina mama kuoa mapema tabia yao, asifuatilie sura mrefu sio nini. Taka mrefu hata giraffe ni mrefu haisaidii kitu.
Ndio.
Muhimu angalia kwanza kwa mwanamke kwa sura yake na watu wake wako wazuri, nasab hii sheria hadithi kasema, lakini Mtume anasema mshikameneni sana, mshika vizuri, huyu ana dini.
Twiga. Sasa.
Sasa maadamu yeye anakunywa pombe, ambe nasaha, kama ameshinda mara kwanza, ya pili, tatu, aombe talaka, lakini asikimbilie talaka mpaka atafute mtu aache mambo hiyo, atafute njia yote kumita shekhe, ndugu zake, na mazingira, yani ajitahidi kuweza. Kama anaona huyu haina faida na hataka kuacha, kama ataomba talaka hawezi kubaki dhambi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, na haki yake.
No.
Huwezi kuishi na mtu mlevi, anakuja siku amekunywa pombe atamchinja, anafikiri kuku mke wake, sio ameshaelewa.
Sasa. Ndio.
Hawezi kuishi na mtu mlevi kama hajatubu na hajaacha, lakini ampe chance na fursa. Naam.
Asante.